Sio mimi tu, hata hawa petition sasa wameshaanza kupata madai ya namna hiyo, na vile vile sio kutishiwa tu, hata harassment. Vifaa vyetu tunavyofanyia kazi tunanyang'anywa, tunawekwa chini ya usimamizi wa polisi muda mrefu ili tusipate muda wa kujiandaa. Haya mambo hatuwezi kuyasema, haya mambo hayahusiani na mahakama, yanahusiana na serikali inavyotutreat. Serikali inatutreat sisi mawakili tunaosimama upande wa Watanganyika wanaodai kwamba mkataba huu sio halali kama wahalifu. Ndio maana polisi wanafanya jitihada kubwa. Wote mmeshuhudia tunatukanwa matusi mazito. Hakuna yoyote aliyetutukana na kutushambulia aliyeguswa, lakini sisi ikiwemo mimi ni mtu ambaye nimezuiwa zaidi ya siku 3, napoteza muda kukaa kituo cha polisi. Wamechukua device yangu licha ya kuambia kwamba device hii ndio nimeifanyia utafiti, ndio ilikuwa na mawasilisho yangu. Namshukuru Mungu kwamba hata tumepewa siku ya Jumanne, kwa hiyo naanza kuanza kazi upya, kwa sababu kazi zote nilizokuwa nikizifanya kwa njia ile device unanyang'anywa. Kwa hiyo hivi ni vitisho, na mimi binafsi nimepokea vitisho. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba sisi tunaopokea vitisho ndio tunaoitwa kuhojiwa kama wahalifu kwa kutoa maoni, kwa sababu maoni yale yanaonekana hayaungi mkono uwekezaji. Ila sisi tunachokisema kama mawakili, niko hapa kama wakili, lakini mimi ni Mtanganyika vile vile. Kwa hiyo siogopi kusimamia haki za kisheria wala haki za kikatiba, na vitisho hivi wala Watanzania wasio na mashaka navyo, tutavikabili. Hatuogopi kuwekwa mahabusu kwa sababu sisi sio majambazi. Sisi tunafanya kazi halali. Wana uwezo wa kutufunga pingu, hawana uwezo wa kufunga pingu akili zetu. Watafunga pingu mikono, lakini akili zitabaki thabiti, tukisimamia maslahi, ulinzi wa rasilimali za Tanzania kwa sababu yetu na urithi ujao. Ndio maana tuko hapa mahakamani. Kama polisi wanahoja, waombe kuwa interested party, waache kutumia bunduki na mamlaka yao ya kipolisi kuingilia michakato na kutuharasi tu kwa sababu wanafikiri kwa kufanya vile watatufanya tuonekane wahalifu au tutaingia.